Yes, mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa GSM Salamanda na leo mara baada ya kuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na usajili wa Stephane Aziz Ki, hatimaye alfajiri ya leo aliweza kuingia nchini Tanzania, na watu wengi walikuwa wanajiuliza vitu gani ambavyo vinaenda kutokea. Yanga wakisema watu waende kwenye Yanga app, kuna kitu ambacho wataweza kukifanya. Mioyo mingi ilikuwa inadunda dunda sana, hata GOD Yanga wakati tunamtafuta uliniambia bwana, tunazungumza nini, si ndio?
Ilikuwa balaa, yani nilikuwa sielewi.
Kwanza kwema, karibu sana.
Kwema ndugu yangu. Asante sana.
Okay, tuanze kwanza kuzungumzia pre-season ya Young Africans. Wameanza hivi karibuni, nafikiri hii ndio wiki ya kwanza. Maandalizi ya pre-season unayaonaje wewe kama shabiki wa Yanga, umeridhika?
Kwanza nipongeze uongozi wa Young Africans kwa namna ambavyo wameona kambi yetu inaruhusu, kwa sababu kwa zaidi ya misimu mitatu takriban tunachukua ubingwa wa ndani, tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kambi yetu ni kambi ambayo imeruhusu kufanya vizuri kwa miaka yote. Kwa hiyo wameona ni sehemu salama ambayo klabu inaweza ikaendelea kuwa na maandalizi ya msimu na tukafanya vizuri tena kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tukafanya vizuri kwenye CRDB Federation Cup, tunaweza tukafanya vizuri tena the same kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini kambi mpaka sasa hivi so far wachezaji wote 100% wamerejea. Ni takriban wachezaji watatu ndo bado sijawaona.
Ambao bado hajarejea.
Ambaye ni Khalid Aucho sijamuona kwenye kikosi bado, sijamuona Djigui Diarra, na naamini kwenye dirisha la usajili kuna mchezaji mmoja ambaye bado kwenye ongezeko sijamuona kwenye kiwanja cha mazoezi, lakini bado mashine lazima tuendelee kushusha.
Bado mnashusha mashine kumbe? Nafikiri mshamaliza.
Bado hatujamaliza. Afisa habari wetu ALLY Kamwe akasema bado, yani kuna jiwe la mwisho lile ambalo likipigwa lazima yani kuna mioyo ya watu itakatika katika.
Ukitofautisha na huu Aziz Ki.
Au kiacha huu Azizi ulikuwa umebeba mioyo ya wanayanga. Yaani mioyo ya wanayanga ilikuwa inataka kumuona kipenzi chetu akiendelea kusalia kwenye viunga vya Jangwani. Kwa hiyo huyu, yani unaona namna ambavyo wiki ilikuwa inaenda, yani hata kilo zilikuwa zishaanza kutupungua.
Itakuona.
Kweli hata ukiangalia unasema ukituma video ya Chama unakuwa na amani. Lakini ukisikia tena ukiwasha redio unasikia mchambuzi anaongea bwana Azizi sijui ile. Yaani hii Azizi ilikuwa imeshika mioyo yetu. Sasa hapa baada ya leo dirisha kukamilika la usajili wa Aziz Ki, mioyo yetu sisi swafi. Sasa hapa inabidi twende tukatekenye mioyo ya wapinzani. Yani hapa kuna mioyo ya wapinzani lazima tuguseguse, na wachambuzi sasa ndo waanze kazi yao.
Switch zile.
Nani anazungumzwa, nani anatajwa, lakini kuna mioyo ya wapinzani lazima tukaichane. Kwa hiyo kwenye kambi yetu nadhani ni hao wachezaji watatu, lakini so far nikimwangalia Khalid Aucho kwenye peji zake binafsi bado anafanya maandalizi yake peke yake mazuri. Kwa akiingia kwenye kikosi sio kwamba atakuwa anaanza upya. Atakuwa ni mchezaji ambaye anaungana na wenzie tayari kwenye fiziki yuko vizuri. Pamoja na Djigui Diarra hivyo hivyo same.
Wote watakuwa wako vizuri.
Kwa kwangu mimi naamini maandalizi ni bora, na umeona kambi yetu namna ambavyo inaridhisha. Kuna baadhi ya timu nao imeona ni fursa na wao kuja kuitumia ile kambi, kwa sababu sisi tuna kodi na wao wana uwezo wa kulipia wakaingia. Kwa hiyo nimeona Singida Black Star wameingia Avic Town na wao wameiona ni kambi bora. Nimewaona Madunduka tajiri wao aliwahi kukiri hadharani kwamba kambi ya Bunju haiwatoshelezi, ni kambi ambayo inahitaji maboresho. Kwa hiyo hivi yale yanayoonekana Avic Town mpaka Yanga inakuwa fiti, inakuwa na maandalizi bora kwenye msimu, tajiri wao anatamani kuwa na kambi kama ya Avic Town. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa kambi tulionayo inatutosheleza so far, na wachezaji wameshaingia wote. Nimemwona Komeni, nimemwona Chama, nimemwona Prince Dube, wale ambao tulikuwa ndo maingizo mapya na haya ambao tulikuwa nayo yote yako pale.
Okay, hapo hapo Godi kwenye usajili.
So far ni mazuri.
Tumeona Yanga wamefanya usajili wa Clatous Chota Chama kutoka Simba ambaye amemaliza mkataba na alitangazwa mapema tu tarehe 1 mwezi wa 7 alikuwa ametangazwa, na kulikuwa kuna picha watu walikuwa wanasema kwa nini amepostiwa, picha zipo, na tumeona balaa la Yanga wameweza kuposti picha nyingi sana, hata leo wameachia tiza ya Chama. Lakini usajili mwingine ulikuwa wa Prince Mpumelelo Dube.
Mimi nataka kwanza unipangie kikosi cha Young Africans ambacho mtaweza kuingia nacho kwenye siku ya Mwananchi, lakini pia mna mchezo na Kaizer Chiefs ya kule Afrika Kusini.
Ndugu yangu Ndimbo, Yanga ni raha sana. Yanga ni raha kwa sababu Yanga, rais wetu anatutengenezea timu ambayo itawafunga wapinzani kiwanjani na itawafunga midomo wachambuzi wa mpira nje ya uwanja kwenye redio zao. Yaani wakati wewe unazungumza hapo kuhusu Mwamba wa Lusaka, utambulisho wake kwamba imeonekana katambulishwa, sio kavaa koti, ana saini tu, anaweka dole gumba. Yanga hatujawazoea hivyo. Yanga tumeachia video kama 2 mpaka 3 za Mwamba wa Lusaka akiwa na uzi wa Yanga.
Za Mwamba.
Nikamwona mchambuzi mmoja, sio mbaya nikimtaja kakaangu Edo Kumwembe, amekuja ku comment kwenye page ya Young Africans, anasema naomba ni unfollow kwa muda mpaka mtakapomaliza video zenu za kumtambulisha. Yeye huyu huyu ndo aliyekuwa anasema Yanga kutakuwa na issue za kimkataba na mambo ya kuforce kulazimisha. Sasa Mwamba kashavaa jezi ya Yanga, tunamtambulisha video 3 mpaka 4, anaona kama hatujatosheka. Lakini hizo ndo ladha football ya Tanzania. Kwa upande mwingine watu huwa wanapenda kutukadiria. Yanga ndo tulikuja na mifumo mingi ya utambulishaji wa wachezaji, ukianzia tangu za enzi za Dismas Ten. Tulikuja na mambo kipindi kile afisa habari Dismas Ten.
Kipindi kile afisa habari eh.
Tulikuja na creativity nyingi kwenye idara ya mawasiliano na habari ya Young Africans. Na sasa hivi akina Ally Kamwe wameendelea kuboresha zaidi. Yaani wamekuja na vitu vya utofauti. Kwa hiyo wanapokuja na vitu vya utofauti, jamii inabidi ipokee. Sasa ile picha ya Chama ile ambayo anatia dole gumba, maana ile picha ya Chama ile ni ya dole gumba.
Ya kwanza kabisa ile anasimika.
Ile anatia dole gumba, ile anatia saini. Ukiangalia na yale mabango ambayo tulikuja tukabandika mtaani, ukimtaja Chama kwa taswira ya haraka haraka ya wanayanga, picha ya kwanza inakuja ile. Unajua ukimtaja Chama kwa Simba, picha inakuja ni yale magoli ya robo finali, Chama anapiga kisigino nini kwa nankana zile zile, zile zinaenda kwa madunduka ujue.
Na Nkana ale vile.
Lakini kwa sisi watu wa Yanga, ukisema Chama amesaini Yanga, picha ya kwanza inakujia Chama vile anavyosaini au anavyotia dole gumba. Ile ni picha bora kwetu. Halafu video ndio hizi ambazo wameanza kuzitoa. Kwa hiyo ukiniambia nikutajia kikosi, nimewaona wanaanza kupiga eka zao wachambuzi wetu, mara Chama aanze, sijui Azizi abaki nje, sijui timu ibalance hivi. Hivi kweli sisi tunacheza na Ruvu Shooting, sijui JKT Tanzania, sijui hawa hizi timu za kawaida, tuna haja kubalance mpaka tuweke viungo wakabaji wawili chini. Yaani sisi kwa hiyo sisi tucheze na Ruvu tuweke viungo wakabaji wawili chini, tu balance timu. Eti jana nimemsikia Edo anasema Real Madrid ile ya Galacticos, si ndio?
Mbona wanapambana nayo?
Ile Real Madrid ya Galacticos ilikuwa inafungwa kwa sababu ya kupanga mastaa watupu, sijui David Beckham, Raul Gonzalez, sijui nani nani. Brother, Real Madrid wanacheza kwenye ligi gani na Yanga anacheza kwenye ligi gani? Yaani lazima ujue sisi tumesajili kikosi ambacho tunataka kwenda kutoa challenge nzito kwenye CAF Champions League. Tutapokuwa tunacheza CAF Champions League, iko nafasi ya kubalance ya watu. Lazima tuwe na midfield kweli wawili wakabaji au kiungo mmoja mkabaji. Lazima tu balance. Inawezekana kuna muda tutacheza na mabeki watano. Yaani tunategemea tunacheza na National Ahali au tunacheza na nani, tunataka kupishana naye vipi kwenye uwanja gani.
Kwenye uwanja gani?
Lakini hapa kwenye ligi ya nyumbani hapa, yani hapa tunaweza tukacheza na mabeki hawa nyuma, shughuli kaishi hapo hapo.
Mabeki watatu. Na mnapata matokeo.
Brother, kwenye ligi kwa watu wanaokota wachezaji wao mpaka na vidredi sio Debola hivi ligi wanaotuletea wachezaji kina Debola.
Debora?
Brother, hii ligi nakwambia mimi sasa, hii ya kwetu NBC, kwa quality tuliyoleta sisi. Sisi tumeleta ujue quality ya UEFA Champions League. Alafu kinachotokea tunakuja kucheza ligi kuu Tanzania bara, mpinzani Debola sijui nani nani, yani ukiangalia Yanga wanaweza wakakuwekea beki Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, wakamaliza shughuli.
Na wakapata matokeo vizuri.
Yaani hapo una Diara sasa ndio inakuwa kama ukuta watu wanne. Sasa una shughuli gani? Pale panapobakia kwenye wali nazi mchicha, yani Pale mboga saba pale mbele pale. Pale ni mboga saba. Yaani huku tatu, alafu pale mbele mboga saba unaweka pale. Mboga saba hiyo ndio unajaza Chama, Azizi, huyo Maxi Mpia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube, afu kuna golgeta mwingine naye anaingia yule naye unamchomeka pale pale mbele, ndo atajua kwamba tunachezaje. Lakini eti kusema Chama, Azizi, Pacome, Maxi hawawezi kucheza pamoja kwenye kikosi, wewe jisikilizie na ujishikilie, usije ukaja ukaaibika.
Kwa unawaonya kabisa.
Na waonya tena ili na waonya mapema wachambuzi, jishikilieni kwenye swala la kutupangia kikosi. Tunawasikia, nimemsikia na mwingine yuko pale Wasafi na madevu yake anasema oh, Yanga hawawezi kuanza na Azizi na Chama kwa pamoja. We jishikilie, hauwezi ukawa na Chama na Azizi alafu eti mmoja kae nje. Sisi inategemea tunacheza na nani. Yaani kama tunacheza na hivi vitimu vyenu hivi vya kina Debora hivi, Chama atakuwepo, Azizi atakuwepo, Pacome atakuwepo na Maxi Mpia Nzengeli atakuwepo. Chini ya Ucho atakuwepo na juu Mpumelelo Dube atakuwepo. Tunachezaje? Tutapunguza watu nyuma. Kuna muda tutamuomba Boka, kwa kuwa unashambulia na kufunga wewe ni beki.
Beki mpya.
Yaani kuna muda tutamwambia Kwasi, tunaomba Dickson Job atakuwa anaweza kucheza namba 2 na namba 5. Mtuache kwanza ya Okwasi. Zipo mechi utacheza. Haya tunapotaka bwana leo mkabe tau utakaa. Leo mkabe sijui beki wa Bolos Dadi, sijui winga wa Bolos Dadi mkabe utakaa. Ila leo tunatoko Benjamin Mkapa. Tunataka tumpige mtu 10, manake 7 zile hazitoshi.
Nani mmempiga 7?
Yule tulompigaga 7, si kuna timu tumepiga 7
Msimu uliopita kwani kuna magoli 7 mmeshinda?
ya nje ndani. 7-2 ushazisahau Sheikh. Liko bango pale linasoma 7-2. Sasa yule tulompiga 7 yule. Yaani kuna time lazima tumpige 10. Sawa, sasa anakosa kosa adabu. Sasa wewe kama unaambiwa nenda kasajili, wewe unaenda kusajili mchezaji mmoja unanunua, unapewa na wanyongeza. Na unakubali.
Tupige usajili huu.
Dirisha hili. Alafu wanakuja hapa na vijeba wanatuambia tu wamesajili wachezaji wana umri mdogo. Wewe mpira huu jamani. Ifike hatua kwanza madunduko waonee huruma, wawapumzishe. Yaani wewe ndugu yangu, kwa kuangalia kwenye kile kikosi cha madunduka kile cha makolo, ukikiangalia kabisa hivi, vile si vijeba vile.
Kwa
Au kwa sababu mtu mfupi kama Joti basi ndo ana miaka 18.
unamaanisha Simba wamesajili wachezaji lakini umri wao 22, 23, 20.
Nani pale ana miaka 22? Huyu hapo kwa jicho lako kwamba huyu kazaliwa 2002 kwenye kile kikosi cha makolo. Yaani mtu nywele hana hapa. Hapa nywele hakuna hapa. Yaani akinama tu hivi nywele hakuna. Inabidi akae hivi au apake bleach kidogo nini ile apake super black ndio aonekane huyu ana miaka 22. Nani kwenye kikosi chao ana miaka 22 kwamba huyu mimi hata huyo Omari Omari 2018 yule Omari Omari kutoka Mashujaa yule Omari Omari 18 nakaa naye Yombo Buza
Ambaye wamesajiliwa kutoka Mashujaa msimu. Wakati ana miaka 18.
18 2018 niko naye Buza pale na miaka 20 2018.
Wewe mwaka gani?
Sasa hizi 2018 mpaka sasa hivi miaka 26 naambiwa tena na miaka 18. Mtume Rasuli. Yaani mimi nimekaa nimesikiliza nikasema hivi kweli madunduka ndio wakudanganywa kiasi hiki? Unajua ukiambiwa mchezaji ana miaka 20, 22, kamwangalie Shekhani. Unajua kabisa huyu bwana mdogo. Mwangalie Wandakidi Dennis Nkane. Unajua kabisa huyu bwana mdogo. Yaani yuko mchezaji ukiambiwa huyu ana miaka 18, 20, unakubali shekhe. Si tuna ko yule Lamine unamjua yule Lamine wa Spain?
Lamine.
Yule anapiga yule mtoto alobarikiwa na Messi. Ana miaka 16, si ndio? Na yule mwenzie yule winga yule namba 18 yule ana vidred hivi, yule winga wa upande ule mwingine
Ambaye anacheza Atletico Bilbao.
Atletico Bilbao, Williams ana umri wa miaka 17, si ndio?
Williams.
17. Kwa wale pale ukimwangalia yule Lamine yule ndo ka na Omari Omari sawa. Omari Omari yani na yule sawa na Williams umri.
Umri. Wakafanana.
Huyu ukimwangalia hivi, chukua hata picha Omari Omari. Huyu Wameletewa hapo wachezaji wa ligi daraja la, unakuta make zile ligi zao zile walizotoka wengine kule. Hii ligi ya sita ujue. Ligi kuu Tanzania bara.
Kwa ubora.
Kwa viwango vya ubora barani Afrika, hii ya sita. Ligi ya Zambia 20. Ligi ya Zambia 20. Basi nenda Zambia kachukue kwenye mabingwa au nafasi ya pili. Unaenda Zambia unachukua mchezaji kamaliza ligi wa sita, wa tano. Bado kuna wengine wameenda huko ligi mtu amaliza wa 13. Na hiyo ligi timu iliyomaliza nafasi ya 13 blaza. Hiyo ligi yenyewe ya 40.
Lakini kama Debora fundi yupo kwenye kiungo kamtoa Kanuti pale.
Sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwenye maisha yangu mi Simba mbovu niliwahi kuisikia hiyo ambayo ilikuwa inataka kushuka daraja. Hiyo niliisikia kwamba Simba walikuwa wanataka kushuka daraja, Yanga tukafanya hisani tukakubali kufungwa ili mradi mtani abaki. Lakini kwa macho yangu ili nakiri kwamba ndo naenda kuliona hii Simba ilomaliza, silimaliza nafasi ya tatu hii.
Nafasi ya tatu.
Imedundwa dundwa sana hii, watu wakawa wanaongea sana madunduka mtandaoni, tibovu, yeah. Hii ambayo umeambiwa tajiri karudi, hii tajiri anaenda hii anafukuzwa hii. Mimi hii ndo Simba mbovu mbovu kuwahi usajili wa watu, yani mimi nakwambia katika Simba mbovu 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 ambayo tunakuja kuishuhudia msimu ujao.
Kwa usajili wote ambao wamefanya, usajili mpya.
Msimu unaanza. Mimi nakwambia brother, ile timu imeenda. Wote ambao utaje kikosi golini la Kledi akai.
Ndio golikipa namba 1 ambaye wamempitisha.
Ukiangalia ile timu Shomari Kapombe anakuwa benchi.
Shomari anaweza kapangwa hata Israel Mwenda.
Sasa Israel na Shomari kilichotokea last season kwenye ule upande wameboresha nini? Ndio wameleta quality ya Kwasi pale. Pale kuna quality ya Kwasi sasa hizi. Kwa Kapombe na ule Israel. Haya turudi huku kwa Zimbwe.
Kuna beki anaitwa Noma.
Sasa Noma si ndio alikuwa anakaa benchi na Boka. Noma si ndio alikuwa anakaa benchi. Yaani yule alikuwa anasubiri Boka aumie au aseme Boka bwana mwanangu kesho fanya hata kama umechoka tu na mimi nicheze. Ndio Noma alikuwa anasubiri kucheza hivyo kule ligi ya Kongo. Ndio umemleta aje amchallenge Shabalala. Shabalala akashindwa kuchallengewa na Asante nini sijui Asante Kwasi yule, unamkumbuka Asante Kwasi?
Namkumbuka.
Kashindwa Asante Kwasi alikuwa anafunga, anakaba, anashambulia. Kashindwa kumchallenge Shabalala.
Okay, kuna MVP pale.
Wa ligi gani?
Anaitwa Auha. Yaani lazima jina lake uitamke Kifaransa.
Sasa huyu anaenda ndo
MVP kama alivyokuwa Pacome Zouzoua, alivyokuwa ya Stefan Aziz Ki.
tofauti tofauti brother. Yaani MVP Pacome Zouzoua, ASEC Mimosas, unazungumzia bingwa, unazungumzia nusu finali ya Champions League ya Afrika. ASEC ile Aziz Ki mwenyewe anaingia mpaka robo. Haya, huyo unayemzungumza kacheza mwaka gani Champions League? Au hata hiyo Confederation, hiyo kombe lililofeli. Kawahi kucheza mwaka gani? Huo MVP wake aliona. Maka sisi hatukumwangalia Azizi tu kwenye ligi kuu ya Ivory Coast. Tulimwangalia Azizi mpaka kwenye mashindano ya kimataifa anaweza kutusaidia. Hatumleti mchezaji wa kimataifa kwa ajili ya ligi peke yake brother. Sisi tunamleta mchezaji wa kimataifa kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Utatupeleka wapi? Azizi kaja msimu wa kwanza finali Confederation, msimu wa pili robo finali Champions League. Na hiyo Champions League yenyewe Mamelodi wanaelewa waliyofanya. Si umenielewa? Pacome Zouzoua mashindano ya kimataifa yaliyomleta hapa. National Ahli kafungwa magoli mangapi msimu uliopita Champions League? Haya.
Mawili.
Goli la kwanza kafunga Pacome Zouzoua. Goli la kwanza kafunga Pacome Zouzoua. Mpaka Champions League inaisha. Al Ahly wanauliza nani katufunga, nani katufunga, akampata mwana mwingine, lakini wa kwanza alikuwa Pacome Zouzoua. Brother, hatuleti wachezaji kwa ajili ya ligi tu. Zouzoua aliyofanya kwenye Champions League msimu huu uliomalizika, sisi tunajua ubora wake. Medeama kawahukumu, National Ahli kaingia kambani, goli haya ndio alikuwa pale nyuma ya mfungaji bora.
Ana magoli 3, lakini mwingine kuna magoli 4.
Shughuli imeishia hapo. Sasa haya ndio unamleta huyo sijui oa, sijui ukaolewa, sijui anaitwa nani?
Mwingine Sankara Karamoko.
Oa.
Lazima Kifaransa kidogo uelewe oha.
Oh, leo. Oh, kama Mchina.
Yaani kila mtu anahitaji kwa rafuzi yake kutokana na yule unajua kwenye Kifranco.
Oha. Oha. Ni Kichina hiko.
Hapana, Kifaransa iko. Ivory Coast yule.
Tutashuhudia masikitiko makubwa sana. Mimi nawaambia Manara TV leo nazungumza football, uongo huo unadumu kwa muda mchache sana. Uongo. Ukweli huo unaishi. Ila uongo una muda mchache sana.
Unakuwa kidogo.
Na muda wake mchache wa uongo ndio huu kipindi cha dirisha la usajili. Utampamba mchezaji, utampamba utakavyoweza kwamba huyu Debora, sijui Fernandes, basi Fernandes ndio Bruno Fernandes, utapamba sana. Ila akiingia uwanjani akakutana na Abdalla Seseme, ndo hapo sasa watu wamechezea chuma, watu wanakurudia. Ehe, ulituambia Debora Fernandes ndo Bruno Fernandes. Kaa pale.
Wanakuhukumu.
Watu ujue nyinyi hawa watu hawaambiwi kweli. Sawa? Mjaze mtu hasira, kesho akija kukulapua makofi ndio yanakuja yale, bwana Mbagala usipite, tutakupiga mawe. Yakija yale, watu wanafikiria huku mtu alivyopakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa nini umdanganye? Kwa nini usimwambie ukweli? Nani amjui Azizi? Si tumemwongeza kandarasi. Unafikiri kazi rahisi sana kumbakiza Aziz Ki Yanga? Azizi alikuwa anatakiwa na kila timu Afrika hii. Nani alikuwa anataka? Hiyo Mamelodi kama mnakumbuka nyinyi, kocha wa Mamelodi anaongea na Aziz Ki, game imeisha. Kocha wetu msaidizi anatoka yule Msenegali, anaenda kuvamia pale, anamwambia bwana Azizi hapa, chana naye huyu atakushawishi uende Mamelodi. Vurugu zimeanzia tangu kule tunacheza na Mamelodi. Watu wamemwandama. Djigui Diarra national team Mali anaanza golini pale. Daka AFCON mpaka nusu finali. Sio, umeelewa? Djigui
Diarra namba 1.
brother anabakizwa na Yanga. Sikiliza sajili za maana hizo. Stephane Aziz Ki Magician, Djigui Diarra Skin Protector. Prince Mpumelelo Dube tangu katua kwenye ardhi ya Tanzania ndo mchezaji aliyocheza mechi chache akafunga goli nyingi nyuma ya Jean Otos Baleke, goli 35.
Prince Mpumelelo.
Msimu huu uliomalizika huu hajacheza raundi ya pili yote hiyo, kacheza si mechi ngapi, lakini kafunga goli zake 7. Kwenye wale matopu scorer yuko pale ana goli zake 7. Huyo utamgusa? Watu wamegusa mchezaji, watu wanamjua, kashacheza ligi namba 6 kwa ubora.
Semaji wa Simba alisema kidogo wamesajili mchezaji, yani nyie mmesajili mchezaji ambaye akicheza uwanjani akirudi anarudi kitandani, anamaanisha majeruhi mengi sana.
Sasa atacheza Yanga. Ndio maana nikwambia uongo kazi yake unaishi muda mdogo sana. Atacheza Yanga. Haya na mwamba wa Lusaka. Maana kwenye umri huo ndo Luka Modric achukua Ballon d'Or, umri wa Chama huo. Na sisi tunataka tumpe mchezaji bora wa Afrika. Chama huo. Tunataka tumpe mchezaji bora wa Afrika. Anapataje? Subiri Champions League ianze. Lakini kwenye umri wa Chama, Luka Modric mchezaji bora wa dunia, Zinedine Zidane. Yaani kuna wachezaji mpaka wanafika umri huo wanaondoka. Yaani unamkumbuka Paul Scholes.
Namkumbuka kwa Manchester United.
Ferguson alimwambia bwana, umestaafu, najua umekaa nyumbani, lakini naona hapa katikati hapa nahitaji mtu, nahitaji wewe urudi hapa uje ufanye shughuli. Afu akarudi akampa ligi kuu ya Uingereza. Paul Scholes. Nimekimwangalia Chama, alafu watu wakisema amezeka, ujue na waona hawajui boli. Wanawajua wazee kwenye mpira wananenepaga, wanaachaga mpira hapo hapo kina Eden Hazard.
Lakini Triple C
Mwamba bado sana na miaka kama 5 mbele ya kucheza mpira. Tena ile kwenye top top class yani. Chama bado sana. Tena Chama kawapa Simba wanachotaka. Ila Simba hawajampa Chama anachokitakiwa kukipata. Unajua Simba wameingia robo finali 4 sijui 5 kwa mgongo wa Chama. Wa huko muondoe Chama kabla hajafika Simba. Simba alikuwa na robo finali hiyo. Umuondoe Chama kabla hajacheza Simba. Simba na robo finali hiyo.
alikuwa na moja.
Na alivyoondoka kaenda Berkane akaishia makundi. Sijui aliishia makundi sijui wapi pale. Phew. Brother, Yanga Afrika kabla hajaja mchezaji yoyote wanaojua miaka hivi karibuni. Tumecheza robo finali 69, tumecheza robo finali 70, Tumecheza robo finali 98. Hizo
Ukitoa ile ambayo akina Fiston.
ukiondoa hii akina Fiston Mayele, hii akina hii ambayo tumekuja nayo miaka hivi karibuni, tumecheza tatu.
Hizo za nyuma si ndio kwa Tabiola au sio hizo?
Tumecheza 69 CAF Champions League, tumecheza 70, tukacheza 98 shirikisho hii. Si umenielewa? Sasa wao wamefaidika na Chama, wamecheza hizo tano, Chama akiwemo. Chama akiwemo. Chama hawajampa anachostahili. Sasa Chama kaja Yanga, anaambiwa rekodi kuanzia 69 huko Yanga amefanya makubwa, 70, 98, alafu anatajua na hii ya hivi karibuni, alafu anaambiwa cheza mpira uandike historia yako. Yanga ina wachezaji wengi sana wa kihistoria, akiwemo top top mchezaji wa kihistoria wa Yanga ambaye mi kwangu namuona kama Santiago Bernabeu, mwenyekiti wetu ambaye yani yeye kacheza mpira Yanga ya vijana, kacheza Yanga ya wakubwa, kamaliza hapo kaja kucheza, kawa kocha msaidizi Yanga, kawa kocha mkuu Yanga, kawa mwenyekiti Yanga, kashakuwa katibu mkuu Yanga. Charles Boniface Mkwasa Master.
Master.
Unaelewa hiyo? Mi kwangu leo nikimuona Charles Boniface Mkwasa namuona kama Santiago Bernabeu. Wanaye legend kama huyo. Brother Manara niache tu.
Okay, Godi. Mimi naona hapa tutakuwa tumalizi.
Utamu ni mwingi.
Maana una madini mengi sana unayo. Tumeongea issue nyingi sana kuhusiana na pre-season ya Young Africans, lakini tumeongelea kuhusiana na Triple C. Kuna swali langu la mwisho nataka nikuulize, lakini wewe kama ukalipindua, kama umelibutukia la Stephane Aziz Ki baada ya kusaini ile mkataba na Young Africans mara baada ya tetesi kuwa nyingi sana.
Magician.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga kuelekea msimu mpya ambao mnaenda kuandaa kuelekea kufanya mapinduzi kwenye kikosi chenu.
Mashabiki wa Yanga ndugu zangu, nina neno zito sana ambalo mwenye kunichukia atanichukia, lakini ni neno zito ambalo linaumiza kidogo. Unaona kwenye kikosi kuna Stephane Aziz Ki, kumbakiza gharama zimetumika. Najua angeondoka namna gani tungeumia. Tunaye Pacome ambaye aliongeza kandarasi ya miaka miwili, aliingia kwa saini mikataba miaka miwili na ameshatumikia mmoja, anaenda kumaliza mmoja. Ina maana msimu ujao tutahitaji Pacome abaki. Msimu ujao tutahitaji Khalid Aucho abakie, Yao Yao Kouassi abakie, si ndio?
Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli abakie kwenye dirisha la msimu ujao. Namna gani tunauanza msimu? Tunahitajika kiwanjani. Namna gani tunauanza msimu? Huu ni msimu mpya wa kadi za wanachama. Tunahitajika kulipia ada kadi zetu. Na ambaye ni mwana Yanga hana kadi ya wanachama ajue kwamba kuna mahali anainyonya Yanga. Yaani ipo hiyo sehemu anainyonya Yanga kabisa. Hii Yanga hii hatuwezi kuwa ndani kwenye mkutano mkuu eti wanachama 60,000 ndio wamelipia kadi zao za wanachama. Mashabiki zaidi ya milioni 2, milioni 3 wapo wanao uwezo wa kumiliki kadi. Kweli sisi tunaenda kwenye mkutano mkuu waliolipa ada za wanachama talaki hawafiki? Sio kweli. Tunaiumiza hii klabu. Matajiri wanahitaji furaha kweli, wanatoa pesa zao, na sisi ambao tunajitoa kwa pesa zetu kidogo, basi kama kuna mwana Yanga anajiona yeye anaipenda Yanga, huu ndo muda wake wa kwamba ajue Azizi amesaini, lakini kuna watu wanamaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu, wanahitaji hela zetu za kadi za wanachama za sasa hivi ndio ziende zikawasajili kwenye dirisha kubwa lijalo. Neno pekee ambalo nawaomba, tusiwe wanayanga wa kawaida, tuwe wanayanga wale eti unajua ile mwanayanga wa kuchovya. Yaani wewe kama umeingizwa tu kwenye dumu la rangi, umetolewa, umeonekana wa njano na kijani, ndio Yanga wako. Hapana, ihudumie timu yako. Ihudumie timu yako, na kuihudumia timu yako kwanza lazima uwe na kadi ya wanachama ambao unailipia, ndio lengo mama la kwanza. Lakini lengo mama la pili ni lazima ufanye zile merchandise za klabu, ununue zile original. Hakikisha yani wewe Yanga yako wewe sio unampigia simu God Yanga, God Yanga nini kinaendelea kwenye app?
App ipo, download, weka. Umeshindwa tu nipigie simu niambie bwana naipataje application ya Yanga. Taarifa za Yanga unataka kuzipata mimi ni Yanga na nikwaza kweli kweli. Mashabiki wa Yanga eti wanachama hatufiki laki. Mwanachama ufiki laki?
Okay,
Bana wewe funga bana. Mimi huwezi kuwa na wanachama hatufiki laki.
tulikuwa na Godi Yanga amezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na mpango mzima wa Young Africans, lakini pre-season pamoja na wanachama wa Young Africans, akisema wanachama hawajafika hata 100,000, wako zaidi ya 60,000, lakini wapo zaidi ya milioni wa Young Africans. Tulikuwa na Godi, lakini nyuma kamera ni SSB Graphics. Unaweza kumfuata Instagram, mimi unaweza kunifuata Ndimbo Amani. Usisahau kusubscribe YouTube channel Manara TV. Hala.